Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? I hope uko poa na unaendelea kufuatilia video zetu ambazo tunazidropisha on time. Ebana, badi breaking news ambayo imetufikia muda huu na ni breaking news ambayo of course tumeipokea kwa masikitiko makubwa, ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mchekeshaji nguli kabisa, mchekeshaji maarufu ambaye amependwa na watu wengi. Jina lake la NIDA ni Omari Lahbedi, lakini jina lake la kutafutia ugali anafahamika kwa jina la MzeeWaMjegeje. Of course ni miongoni mwa waigizaji au miongoni mwa comedian ambao walifanya sana vizuri wakati wa uhai wao, lakini pia tuliona pia clip zake zina trendi katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Alipendwa na watu wengi, alipendwa na watu wa kila rika, lakini pia MzeeWaMjegeje alipendwa na watu jinsia tofauti tofauti, kama vile wanaume pamoja na wanawake. So ametutoka, it means hatuko naye tena. RIP MzeeWaMjegeje. Of course alikuwa ana misemo yake fulani hivi za kichwa, vitu kaa hivyo, lakini pia ni moja kati ya washikaji ambao walikuwa pisi sana. Tumeona hata video zake zilikuwa zinaenda viral sana. Hakupendwa tu na mashabiki kutokea Tanzania, lakini pia alipendwa na mashabiki kutokea maeneo tofauti tofauti kama vile Kenya, Uganda, Mozambique na South Africa of course, na maeneo mengi, kwa sababu ukipitia pia hata video zake utakuta comment tofauti tofauti za watu kutokea maeneo tofauti tofauti. It means watu kutokea nchi mbalimbali wakionesha appreciation namna ambavyo wanampenda. Lakini ukiangalia pia ni masaa kadhaa tangia kifo chake kimetangazwa, lakini watu wengi wamemposti na kumzungumzia marehemu MzeeWaMjegeje kwa engo tofauti tofauti. Kila mmoja amekuwa akionesha hisia zake, wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, kwa sababu MzeeWaMjegeje tayari alishaanza kupata endorsement mbalimbali, makampuni mbalimbali ambayo alikuwa anafanya nayo kazi. Watu wengi wameonesha kuguswa zaidi na kifo cha MzeeWaMjegeje, RIP MzeeWaMjegeje. Lakini pia Shafii TV pamoja na uongozi mzima pia na mashabiki zetu pia tumepokea pia kwa masikitiko kifo cha MzeeWaMjegeje, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anatu entertain sana. Ukiangalia pia clip zake, pia ukipitia pia kwenye laptop yangu nimeweka pia video nyingi za MzeeWaMjegeje, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wananifurahisha sana, na tayari nilishamfollow kwenye mitandao yake tofauti tofauti ya kijamii. Kwa hiyo kila ki updates clip mpya nilikuwa miongoni mwa watu ambao naipata kwa haraka sana, kwa sababu clip zake zilikuwa zinanifurahisha sana, especially pia kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, clip zake ukiziangalia kuna namna fulani ambavyo mtu una enjoy. Bana, taarifa za kifo cha MzeeWaMjegeje of course kimethibitishwa na meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Real Jimmy, na amefia katika hospitali ya Mwananyamala huko ambako alikuwa anapatiwa matibabu. Na hizi ni taarifa za awali tu za kifo cha MzeeWaMjegeje na hospitali ambayo amefia, kama ambayo nimekujuza last time, amefia kwenye hospitali ya Mwananyamala. Taarifa zaidi kuhusiana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua MzeeWaMjegeje hadi kupelekea kifo chake. Taarifa zaidi kuhusiana na ratiba za mazishi, wapi atazikwa, pia tutakusogezea hivi punde pindi ambapo tutapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na ratiba mzima za kifo pamoja na ugonjwa ambao umepelekea kupatwa na umauti wa mwigizaji au comedian MzeeWaMjegeje. Mi sina mengi sana kwa sasa, kwa sababu kubwa nilikuja tu kukujuza kuhusiana na taarifa za kifo cha MzeeWaMjegeje. Of course tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi, lakini tunafahamu kuwa kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo kwa sasa MzeeWaMjegeje hatimaye ametangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala leo ya tarehe 20 mwaka huu 2024. Of course huko aendako Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, lakini pia amlaze mahali pema peponi. Na kama una chochote ambacho ungependa kumzungumzia, kama kuna kitu ambacho unahisi nimekiacha, Kuhusiana na MzeeWaMjegeje, namna gani ambavyo wewe unamfahamu, basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kukukumbusha kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hapo chini kuna maneno yanasomeka subscribe. Hakikisha unayabonyeza na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na kifo, ratiba za mazishi na ugonjwa ambao umepelekea umauti MzeeWaMjegeje. Lakini pia utajihakikishia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, 3D pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. But sometimes you can call me Mr. Updates. Mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.